Mtazamaji hujambo na karibu sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na tuanze na taarifa zinazohusiana na mashindano ya Jumuiya ya Madola ambapo bingwa mara mbili wa dunia Hellen Obiri alitumia muda wa dakika 31 na sekunde 50.22 kushinda mbio za mita 10,000 za wanawake wakati mashindano ya riadha ya kitaifa ya majaribio katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, Nairobi. Wakati huo huo, Nicholas Kimeli alitumia muda wa dakika 13 na sekunde 1 kushinda mbio za mita 5,000 za wanaume na kujiunga na kundi lililofuzu.
Look at the arm movement. Everyone is there as they take that bend. Just take a
Hellen Obiri alitawala mbio hizo kutoka mwanzoni. Bingwa huyo wa dunia alitawala kundi la kwanza lililowajumuisha Sheila Chepkirui, mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya riadha mwaka 2019 Margaret Chelimo. Obiri alifika utepeni kwa muda wa dakika 31 sekunde 50.22, naye Sheila akamaliza wa pili, huku Margaret Chelimo akiridhika na nafasi ya tatu.
Nimeona ni vizuri at least kuja kupata the upcoming hiyo motivation, wakiona Hellen ako hapa huwa wanasiona vizuri. So nimesema sababu ya speed huwa naenda road races, sometimes I need speed. So nimekuja at least nione venye mwili iko.
Kwenye mbio za mita 5,000 kwa wanaume, Nicholas Kimeli alichukua muda wa dakika 13 na sekunde 1 kumaliza wa kwanza mbele ya Jacob Kirop na Cornelius Kemboi waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
The race was good. We have enjoyed the best. The best was not too far, too tough. It was not sunny. It was so cloudy, humid. So the weather was so perfect. It's allowed me to run very easy today for today to qualify for World Championship in Oregon. Come next month.
Katika fainali ya mbio za 400 kwa wanaume, Emmanuel Korir ambaye ni bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 aliibuka mshindi kwenye mbio zilizokuwa na mvutano mkali ambazo zilimpelekea William Ryan kukosa kushiriki. Mashindano hayo yatakamilika kesho katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani.